Wa Kitui Enock Wambua amehuzunishwa na jinsi walimu wengi kutoka maeneo tofauti nchini wanapandishwa ngazi huku kusimamia mashule katika kaunti ya Kitui ilhali walimu wa eneo hilo hawaangaziwi kamwe. Wambua akisema anapinga zoezi hilo na ni lazima walimu wa Kitui wapewe kipaumbele katika kupandishwa ngazi kabla ya walimu wengine kuletwa kaunti hiyo. Pia amewalaumu viongozi kutoka eneo hilo kwa kukosa kuwatetea walimu wa kaunti ya Kitui.
I expected the leaders from Ukambani who are allied to UDA and Kenya Kwanza to tell the president that sisi kama viongozi kutoka Ukambani, kuna jambo, Mheshimiwa Mukoji, imefanyika huku kwetu. Over 190 teachers have come to Kitui County on promotion from other regions. Yaani walimu wanapewa promotions from other counties, wanakuja kusimamia shule za Ukambani Kitui. Mimi nataka niseme, and I don't mince words on these things. As the senator of Kitui County, I stand squarely opposed kwa hawa walimu kutoka nje ya Kitui County kuletwa kusimamia mashule za Kitui County, and there is no corresponding number of teachers from Kitui being promoted and posted outside Kitui. Na hiyo tutazungumza, hiyo maneno, hiyo tutazungumza hiyo. I want to put the director of education and the Ministry of Education, director wa TSC hapa Kitui. We shall not accept that. Yaani tutakataa hii maneno ya ati kutuletea walimu kutoka nje wakuje huku na wetu hawapati promotion. Ah, hii hapana, hapana, hiyo tumekataa. If you want to bring teachers from other counties wakuje wasimamie mashule ya Kitui, promote walimu wa Kitui wakuwe headmasters na principals, uwatume outside Kitui wakafanye kazi huko pia. Yeah. It's a teacher for a teacher. Hiyo and by the way, what these people should know is that Kitui County, we have the largest number of public primary schools in Kenya. We have the highest number.